Ni swala la wasanii wa kuimba kuonekana ni wabanapua ndo limesababisha na nyinyi mkakataa msio mnaitwa wasanii wa Bongo Flava.
Da, hapana hapana. Issue ya kubana pua sijui imekaa vipi. Lakini sio sababu ya kwamba unajua ukifanya mziki wa hip hop ni hip hop. Bongo Flava ni hiyo ambayo Bongo Flava. Kwa hiyo hiyo labda kubana pua labda ni style ya mtu, huwezi jua.
Da. Bana, hapa mitandaoni bila shaka huko, wakati unafanya promotion ya albamu yetu pia nadhani umekutana na clip kadhaa mitandaoni, umekutana na taarifa kadhaa za kuonekana kwamba wasanii wetu kama wamezingua kwenye kuperform kwenye mchongo wa live. Hii imekuja baada ya watu wengi sana kuwaona wasanii wakiperform kwenye tuzo za Trace pale Zanzibar. Imekuja kuonekana kama vijana wetu wengi, wasanii wetu wengi hawawezi kufanya live performance. Sasa ikamfanya pia Master J naye sasa hivi yuko ana trend baada ya kusema kwamba wasanii wengi ni wabanapua, kwa hiyo ndo maana inawashinda mambo ya live hawawezi. Kwa kinachoendelea mitandaoni, kila mtu amekuwa na feedback zake mwenyewe. Mimi nataka nisikie kauli kutoka kwako wewe ukizungumza na the way ambavyo wewe unajua labda michongo ya live inavyoendaga.
Yeah.
Is that true kwamba sisi hatuna watu wa kutuwakilisha kweli kwenye live band, au sisi ndo vinara pia wa kuanza kuwa criticize wasanii wetu na kuwakataa na kuwadogosha?
Kwanza kabisa tunao watu wa kutuwakilisha kwenye live. Wapo wasanii. Unajua live inahitaji maandalizi. Live ni tofauti na ukiwa studio una record audio. Live ni kitu kingine, ndio maana unaona hata wasanii wengi ambao ukiona wakiandaa show zao za live lazima kuna kuwa na rehearsal hata ya mwezi mzima. Kwa hiyo mtu ukimkurupua tu pale from nowhere anakutana na wapiga drums hawajui, wapiga kinanda hawajui, kumatch ile na kufanya live performance nzuri inakuwa ngumu kwa kweli, inakuwa ngumu sana sana. Kwa hiyo ndio hicho ambacho wengi kinawaangusha, lakini maandalizi yakiwa mazuri nadhani pia live show itakuwa nzuri pia. Na pia wasanii wengi unajua hawawekezi katika sanaa yao. Unakuta msanii anapata hela lakini anashindwa hata kuwa na mtu wa kinanda. Unajua mimi na mtu wangu wa kinanda, labda na DJ wangu, na mtu wangu labda wa drums, na mtu wangu wa gita, kwamba nikihitajika kwenye live show na watu wangu ambao wanajua mimi nataka kitu gani au tuna perform kitu gani, unajua eh?
Sure.
Kwa sababu muda mwingine hakuna muda huu wa kujiandaa, show imekuja ghafla. Sasa wasanii wetu unakuta wanawekeza zaidi, mtu anapata hela yuko radhi aongeze mabouncer kuliko kuongeza watu ambao wataijenga sana yake kiujumla.
Kama asset vile.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo hicho wasanii wawekeze pia kwenye sanaa yao katika engo hiyo, itasaidia zaidi.
Kwa namna ya sasa hivi inavyoonekana, inaonekana kama mziki umekuwa biashara, afu mchongo wa live ujue sometimes ilikuwa inaonekana kama tutachelewa huko, ngoja kwanza tupige pige hela zetu hizi. Ni doa kuonekana kwamba kama taifa tunaonekana kwamba ni mieusho, kwa sababu kwa sasa hivi tunavyoonekana sawa, tunao watu wakali, lakini shida ni kwamba hawaonekani kwenye hizo nafasi ambazo wanatakiwa kupewa. Kwa mfano tumekuwa tukitaja watu sijui fulani noma sana, fulani noma sana, na uwezo wa kutuwakilisha kwenye upande wa live. Shida ni hiyo connection ya wewe ya hao tunaowataka sisi kuwepo eneo lile ambalo huyo mtu tunaonekana tunayemuona hawezi, amepata hiyo connection, kafika huko, ameipambania. Wenye uwezo hawapambani hizo nafasi, lakini ambao hawana huo uwezo ndo wanapata hizo nafasi. Hii inatuambia kitu gani sasa kwenye game yetu?
Kiukweli kama ulivyouliza hapo mwanzo, ni doa kwa sanaa yetu. Kwa hiyo na ni lazima tuambiane ukweli ili tuweze kurekebisha. Unajua mtu ambaye anakuambia ukweli anakujenga katika hali ya wewe kuja kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu tukisema tudanganyane, kali kwenye show na ukiangalia pumzi inakata katikati. Kwa hiyo hatuwezi kudanganyana, lazima tuambizane ukweli ili next time ukipata hiyo show ya live unajua kabisa unajiandaa, unajipanga kwamba naenda kufanya live performance, sitakiwi kuzingua. Kwa hiyo bila kuambizana ukweli, mimi naona ni fresh tu, yani tupeane mapungufu tu, hata kama watu wengine wa nje wataona jamaa wanasemana wenyewe kwa wenyewe, ni vizuri, lazima tusemane wenyewe kwa wenyewe kabla hatujafika huko nje.
Kwa kinachoendelea sasa hivi mitandaoni hiki cha kuleteana songo mbingo fulani, bwana miusho huyu afanye hivi, kwako wewe is good.
Safi kabisa. Yani Waendelee, yani msanii akikosea sehemu awashie moto, yani mpaka tukae kwenye mstari.
Awashiwe moto.
Kukuwashia moto inaweza ikawa ni sababu ya kwanza ama ni issue ya kwanza, lakini pia issue ya pili inaweza ikawa ni namna ya uwashiaji moto huo, style ya uwasilishwaji. Kwa sababu recently tukizungumzia issue ambayo inamhusu Master J na ALIKIBA, wengi wanaijaji kwenye namna ya uwasilishwaji na upokeaji. Unahisi iko sawa hiyo? Kwa sababu lengo lako ama lengo letu sisi ni kujenga. The way ambavyo watu wana address sasa kwa ajili ya kujengana. Wewe unaona iko ni njia nzuri?
Uwasilishaji na uwasilishwaji, yani ni namna ya mtu ambaye anatoa na yule mtu ambaye anapokea kile anachoambiwa. Kwa hiyo mimi ukiniambia jambo baya kunihusu mimi, inategemea mimi nita react vipi, either nichukue katika njia positive au nichukue katika njia negative moja kwa moja. Umeona? Au nichukue kwa vyote. Kwa mtu mwenye busara, wanasema ukitukanwa au ukiwa unaoga mtu akachukua nguo yako wakati bado uko bafuni hujatoka, akaanza kutoka speed, ukatoka naye ukaanza kumkimbiza, wote mtaonekana vichaa. Kwa hiyo inabidi unamwacha tu anakimbia bwana, unaomba nguo nyingine unajistiri. Kwa hiyo uwasilishaji muda mwingine sawa, haitakiwi kutoa uwasilishaji katika njia ambayo itakejeli, sio vizuri. Lakini pia ukishaona mtu amekosea pia katika kuambia jambo, inabidi pia utumie busara pia katika kurudisha. So vyema sana kurudisha kama alivyokuletea. Kwa hiyo muda mwingine inaharibu hiyo, inakuwa sio vizuri.
Okay, sasa wewe una experience, mnafanya matamasha ya hip hop mkiwa mnafanya muziki wa live, lakini pia unajua unasikiliza aina nyingine ya muziki. Basically turudi kwenye Bongo Flava kwa sababu pia nje ya muziki ambao wewe unaufanya tunajivunia pia kwamba wanatuwakilisha pia kwenye matamasha. Hata hiyo Trace juzi kati tumeona. Ningependa nipate list ya wasanii ambao kutoka kwa Songa na anawakubali zaidi akiwa anawaona wanafanya ile live performance na una enjoy kile ambacho wanakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwenye muziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa haraka haraka Lady Jaydee anafanya vizuri. Nadhani amekuwa mzoefu kwa hayo matamasha ya kuperform live. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana likija swala zima la kufanya live. Mwingine Banana Zorro. Yeah, Banana Zorro pia anafanya vizuri. Unajua kuna wasanii wanapiga live almost kila wiki. Yaani hao ni wako vizuri,
Ndio.
Ratiba zao hizi.
wana bendi zao na nini. Hawazungumziwi sana, lakini ni ndo wasanii ambao ukija kwenye swala zima la live wako vizuri sana. Kwa hiyo tofauti na wasanii wengine wamebase sana, wako studio, kazi yao ni kurekodi tu nyimbo, kuzirembaremba, zikitoka zisikike ziwe kali. Tukija kwenye swala zima la kuperform live tunakuja kutiana lawama tu.
Ndio.
Tutakuja kutiana lawama.
Sawa. Tubaki hapo kwenye live. Mwanzoni kabisa umezungumzia uwekezaji ili waweze kuperform live fresh kabisa wakanyoka, tusipate hizi aibu za hapa na pale. Lazima wawekeze kuliko kukodi mabodyguard. Umesema ni heri wakamkodi mtu wa kinanda ama kinanda chenyewe akanunua. Ni hicho tu ambacho kinatakiwa ama kuna kingine ili wasanii wetu waweze kuperform live, kwa sababu soko linakokwenda ndio linaenda huko sasa hivi. Umeona hata tulizoea kwenye tuzo watu wanafanya lip sync tu, mtu anakuja anachukua tuzo yake anaondoka. Sasa hivi vifaa vinawekwa pale, mtu atakiwa aimbe live na akiimba live na tuaibisha. Kitu gani kingine hasa ambacho nitakiwa kifanyike ili walau sasa wasanii wetu waendane na soko vile ambavyo linataka?
Kikubwa ndo, yani kikubwa mimi unajua wasanii wetu asilimia kubwa likija kwenye swala la live wanajipanga zaidi vile style watakavyoingia, madensa watakavyocheza.
Yeah.
Umeona style zile, lakini angalii kwamba mimi nitampanga vipi ngoma itaanza labda na kinanda, ije gitaa, nije niamshe drums, au sio? Kwa sasa ile yote inahitaji bond ya muda kidogo. Na haiji hivyo hivi, unajua lazima mkae na watu ambao mnafahamiana, mnaelekezana. Sasa unaweza ukaifanya hiyo ukajiandaa labda kama una show ya live mwezi ujao. Lakini sasa kama una show ya kesho kutwa weekend unabidi ukaperform live na hela imekuja ndefu, huwezi kuiacha. Kwa hiyo inahitaji uwe na hao watu, yani wawe tu ready kwamba bwana kuna show sehemu fulani, watu wako wa bendi wanajua tutaenda tutapiga hivi, kama ambavyo unakuwa na DJ wako. Si wapo wasanii na DJ wao, anajua kabisa mimi nikienda kwenye show anadondosha playlist yangu hii hapa, anapiga hii hii na hii, tumemaliza.
Yes.
Yeah, kwa hiyo Kama ambavyo tunapanda na tunakuwa na madensa wetu, tuwe na watu wetu pia wa live wawepo tu na hii pia kwa watu ambao wako na hizi record labels, na washauri ni jambo jema zaidi wakiwa na watu hao kwa ajili ya wasanii wao, ya wakati wanafanya mambo mengine ya kurekodi, lakini wawe pia na session ya rehearsal kwa ajili ya live performance.
Live performance. All right.
Yeah.
Mi nataka it's hard kukuuliza kwa sababu hauhusiki nalo, lakini naamini kama mdau wa sanaa, kwa sababu wewe ni moja ya mabingwa wa kutweet kule, tunapitaga tunaangalia tweet zetu tunajifunza vitu. I think unaweza kuwa una cha add au cha kukizungumza kwenye huu mchongo wa Alikiba pamoja na Master J. Master J alikiongea alichokiongea kwamba Alikiba anaenda kama mbanapua. Kiba the way ambavyo amekuja kuijibu, reaction imekuwa ya tofauti zaidi, ni kama yeye ameenda viral sana, kwa yani jibu lake limekuwa lina ukakasi. Kwa mujibu au kwa level ya wasanii wetu, na ni kama alichokifanya Alikiba, mimi nimekiona kama ni kuna muda wasanii mnashindwa kupokea comment za watu, zinakuwa nzito, zinawashinda.
Kifua kinakuwa kidogo
Kuna time huwa inafika wa kelele za watu au the way ambavyo watu wanaongea, wasanii mnashindwa kabisa kuvumilia, unaona kwamba sasa kwenye hili sasa jamani, tulia sasa, tujibizane sasa.
Unajua kuna ile jamaa mmoja sema, unajua mkubwa anasema mkubwa akikukemea hivi au akikusemea vibaya, unaweza ukasema kwamba bwana hii ni akikutemea mate. Anasema mkubwa akikutemea mate kuna mawili, either useme bwana usinitemee mate, au useme ai bwana hii mvua sasa. Umeona hii kwamba ai bwana sasa inategemea upo katika hali gani. Kama mtu unamweza ndio ile unabidi umwambie bwana usinitemee mate bwana. Au ikiwezekana unamtemea kabisa naye unamrudishia.
Unajirudishia.
Lakini kama una uwezo huo unatulia, hii sasa ni mvua hii sasa.
Ili yeye ajue ameelewa kitu gani.
Inabidi uwe mpole. So kwa kilichotokea Kiba naona naye amerudisha katika namna ya kumwambia kwamba bwana
Usinitemee mate.
usinitemee mate bwana. Ya, kwa hiyo hivyo muda mwingine unajua wasanii na wenyewe ni binadamu.
Sure.
Ndio maana hata kama unatoa comment, unashauri, unajaribu pia kuangalia katika namna fulani ambayo isiwe ya kejeli au isiwe ya kumuumiza mtu kiasi kwamba akashindwa kuipokea katika positive way ikamuumiza, akachukua akareact vibaya. Umeona? Kwa hiyo pengine ujumbe unaweza kawa mzuri tu, lakini namna ya uwasilishaji ukawa ni mbovu.
E bana, tupo na Airtel washikaji zangu, msijisaulishe.
Yeah.
Tumekuwa tukiwaambia kabisa mtandao namba 1 nchini ni Airtel. Na unajua vile ambavyo walituwake. Hii tuzo za Trace zenyewe tunaziongelea hizi, mashavu makubwa yametoka kwa Airtel. Yaani bila Airtel hii Trace yenyewe isingekuja. Shauri lenu.
Na tusingeiona.
Na msingeona wasanii wenu kumbe waga hamna kitu.
Mkiwa mna 5G Smart Connect.
Si ndio? Bana, bado tuko na Songa. Albamu yetu tunaiita Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
Kumbe ni Matata.
Sio. Mbona kuna double A pale?
Ni
Double A
Matata.
Matata. Matata yale ya barabarani.
pale. Matata tu yoyote yani, lights nini unajua.
Kumbe sio matata.
Da, sio matata.
Matata. Kwa nini hakuna matata?
Ya, hakuna matata ni kwa sababu unazungumzia vitu ambavyo viko chimbo, vitu vinavyofanyika low key. Unajua kuna ule upambanaji ambao sio wa ku show off ule. Kwamba kuna watu wanapambana lakini huwezi kuta wanaonesha kwamba mimi nafanya hichi, nafanya hichi, nafanya hivi. Kwa hiyo ndo hiyo theme nzima ya album kwamba vitu vinafanyika lakini hakuna ile mbwembwe nyingi sana za kuonesha kwamba hey, kuna hiki nafanya hichi. Vitu vinafanyika kimya kimya lakini vimenyooka.
Hakuna kubrag yani huko maana yake.
Yeah, hakuna kubrag yani
Vitu havipo kwenye mwanga.
Si ndio? Hivi
vitu haviko kwenye mwanga.
kwa upande wako wewe, wakubwa, moja ya kitu ambacho nimekuja kukielewa, 90% ya wasanii ambao wanakuwaga walipita tamaduni au wana lifestyle fulani ya tamaduni ni vinara sana wa kuachia album. Mnatoa sana album, yani Unju akikaa kidogo kila mwaka atatoa album yake, sijui wewe utatoa album yako, lakini the way ambavyo mnaziuza au mnazinadi ni tofauti kabisa na watu ambao tumekuwa tukiwaona wakiachia album zao. Sijai kutana na msanii wa kuimba wa wasanii wa Bongo Flava ambaye ametoa album akasema album yangu inapatikana kwa 15,000 ni cheki. Naona hii naionaga sana kwenu, kwamba album yangu ipo Sasa hivi niguse mchongo 15,000. Ukituma hela na kutumia album. Mnawafikia watu wangapi kwa siku? Kwa mfano ndo album yako hii hapa. Kwa siku labda unawafikia watu wangapi kwa kutumia njia hiyo?
Kwenye swala la kuwafikia watu kwa siku inategemea na taarifa wewe utazifikisha, taarifa itawafikia watu kwa kiasi gani. Kwa hiyo the way taarifa inavyowafikia mashabiki zako wale ambao unajua ni mashabiki zako kwa haraka zaidi, basi ndivyo ambavyo watu ambao wana support au kununua hizo kazi wanazidi kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo inategemea na namna gani taarifa inafika kwa kiasi gani kwa siku. Yeah.
Hiyo inatufanya tufikirie zaidi kwa sababu umekuwa ni mwepesi wa sitaki kuchukulia kama ni rahisi kiasi hicho kuandaa albums na kuzitoa, kwa sababu recently mita fulani ya wakati hizo EP na vitu vingine ni Tesonga, albums ambazo zimefanyika nyuma pia na nyimbo nyingi zaidi zimekuwa zikitokea kama hivyo zinafanyika. So nataka nifahamu huwa unatumia muda gani kuandaa album, kwa sababu si chini ya tracklist ya ngoma kama 10 na zaidi hivi huwa zinatokea. Means kwamba kila ngoma huwa unaiandalia muda hivi, au ni easy tu ukifika studio pale unakuwa unaandika bana Black Ninja uko wapi tu record, tunamaliza mchongo. Mfano tukizungumzia hii album yako ya Hakuna Matata.
Mfano kwa hii album nimetumia kama mwaka na miezi mitatu, kwa sababu nilianza kurekodi mwaka jana mwezi wa kwanza, yani tarehe za kwanza kabisa zile. Mimi nimeanza kurekodi. Kwa hiyo unajua pia kuna kuaga na changamoto hapo katikati, unaweza kuta labda muda mwingine unataka kurekodi, labda producer yuko busy, au labda wewe pia kuna mambo yako mengine binafsi ya kifamilia yameingilia kati, au kuna issue hapo kati. Kwa hiyo unakuwa una skip pia, hata kama ulipanga baada ya muda fulani niwe nimemaliza, unajikuta unavuka ule muda. Kwa hiyo inategemea pia na nafasi ambayo unakuwa unaipata na uharaka huo ambao unaufanya ndo ina kwa sababu kwenye kuandika ukishakuwa na theme nzima ya album ambayo unataka kufanya, utahitaji pia kuwa na ideas tofauti tofauti kulingana na album ambayo unataka iwe. Kwa hiyo utahitaji pia muda mzuri wa kuandika, au sio, muda mzuri pia wa kukaa na producer kutengeneza beat ambayo unajua ita match na kitu ambacho umekiandika. Kwa hiyo kuna muda mwingi hapo wa kuandaa album. Ndio maana unaona hii imechukua almost mwaka mzima na miezi hiyo. Ndio maana mimi nimejiwekea kila mwaka niwe natoa album, kwa sababu najua kwa mwaka mzima nitakuwa ni muda mzuri zaidi wa kuandaa nyimbo na kazi nzima kwa ujumla ikawa nzuri ambayo ipo katika ubora.
Si ndio? Basi tunaenda kulianza sala hip hop washikaji zangu, sauti ya redio yenu iwe juu sana. Dakika 10 za maangamizi zinafuata. SONGA yupo hapa. Tutareview album ya Hakuna Matata. Ogopa matapeli, sio matata, matata. Noma sana.
Tangu joti
Tuko na Songa hapa tunapiga story kuhusiana na Hakuna Matata.
Si ndio?
Kuna ngoma ambazo tayari ulisha kuzi release na tulisha kuzungumza hapa pia, ikiwemo Knockout pamoja na Sin City. If I'm not mistaken.
Yeah, yeah, uko sawa.
Iko sawa eh? Yeah, mimi nataka tuizungumzie kidogo kwa sababu ukichukua title ya Hakuna Matata ni kama vitu viko kwenye giza vimefichwa havionekani. Alafu pia ukija kwenye idea yako ya Sin City, tuanze kuzungumzia idea ile ya Sin City, ulikuwa unamaanisha kwamba ni Sinza sehemu ambako ulikaa zamani, au Sin kwa maana ile dhambi na issue kama hizo, sehemu ambako ina vitu vingi, kwa sababu imekuwa kuna mambo yana utata ndani yake. Tuizungumzie hiyo kwanza, idea ilikuwaje?
Hiyo idea kiujumla nilikuwa najaribu kuelezea mazingira ambayo mimi nimekulia, lakini matukio pia au vitu au watu famous ambao wapo maeneo hayo. Kwa hiyo najaribu kuwaelezea experience tu ya baadhi ya vitu kwa watu pengine ambao hawajawahi kufika maeneo hayo ya Sinza, au wamekuwa wakisikia tu bwana Sinza Sinza Sinza. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza juu juu jinsi hali ilivyo, ndo ilikuwa theme nzima ya Sin City.
Sema kwa haraka haraka, Sin City ni mji wa dhambi.
Si ndio?
Yeah.
Na Tabata ndo kwa walabata. Sinza ile ni kwa masuperstar. Hii mtu akielewa ni mji wa dhambi yuko sahihi?
Yuko sahihi kwa sababu unajua Unajua dhambi zipo kila sehemu.
Okay.
Yeah, dhambi zipo kila sehemu, ni vile tu watu wengi hawapendi labda kuzizungumzia, lakini wanazifanya. Kwa hiyo ni sawa pia wakichukua kwa upande huo.
Wakichukulia kwamba Sinza ndo Sin City.
Sin City ni Sinza, lakini sehemu nyingine pia ni sehemu za Sin pia hivyo hivyo.
Alright.
Yeah.
Sawa, na ni kwa sababu umekaa ndo ukagundua kwamba pale ndo Sin City ama ni story ambazo ulikuwa unazisikia?
Hiyo Sin City ni title tu ya kufupisha. Unajua Sin City sio kwamba ni sin dhambi, ni kifupi, sin ni kifupi cha Sinza.
Ah, alright.
Kwa hiyo matukio yale ya Sinza na nini, kwa hiyo lakini sasa unajua title imekuja kama ki metaphor fulani. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kufikiria pia kwa namna nyingine tofauti ambayo yeye itakuwa imemfikia kwake.
Alright.
Lakini nimezungumzia kulingana na experience mimi ya maisha yangu ambayo nimeishi maeneo hayo.
Alright. Sawa, na nataka pia kufahamu kutokea kwako. Umesema hakuna matata. Ila mtu anakuja anasema hakuna matata. Kwenye uchaguzi wa jina la album, nini ulikiangalia hasa?
Kwanza utofauti. Utofauti kwa maana ningesema hakuna matata. Kuna watu wengi wana nyimbo zinaitwa hakuna matata, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinajihusisha na hakuna matata.
Hakuna matata.
Lakini hakuna matata iko tofauti kidogo. Kwa hiyo ni swala zima la utofauti, lakini pia ambalo litakuwa linapendeza kwa watu.
Kwa watu. Sema gharama yake ndogo tofauti na wenzio. 10,000 nimeona, 10,000.
15.
15,000 ni 10,000.
10,000 ni shilingi 10,000 tu ya. Hiyo ni kwa ajili kila mtu apate.
Ah.
Kila mtu apate.
Maana unajua
Tuko na ngoma nyingi hapa of course kwenye album.
Si ndio? Sasa kabla hatujafika kwenye kureview kwanza makopo, mimi nataka uniambie shida yako kubwa unayowazia kuhusiana na muziki wa hip hop.
Yeah. Yeah.
What do you feel? What do you think about hip hop game? Yani when it comes ukikaa ukiwazia hip hop kwa sasa hivi, kwa mwenendo wa game unavyoenda. Yani ukikaa kwenye mawazo yako hip hop ukiwaza, unapata vitu gani vinakujia akilini?
Kwa game yetu ya hapa nchini, kwanza naona kuna mabadiliko makubwa. Yes, kumekuwa na vijana wengi ambao wanajitahidi kufanya vizuri. Lakini pia naona pia kumekuwa na mashabiki sasa hivi wameanza kuwa na uelewa mzuri, wanajua hiki ni kizuri na hiki sio. Ni ngumu sasa hivi kuambia bwana huyu fulani ni mkali wakati wanaona kabisa sio mkali. Lakini kingine nachokiona kuna upungufu wa airtime kwa mziki wa hip hop kwenye media nyingi. Kwa East Africa mmekuwa mnajitahidi sana, kwa sababu kila siku mmekuwa mna lisali zima ambalo mnaipa airtime hip hop tu.
For sure.
Kwa hiyo big up kwanza kwenu, lakini tunahitaji pia media nyingine pia zifanye kama ambavyo wenyewe mnafanya. Ya, itasaidia sana kuipa thamani mziki wetu wa hip hop, kwa sababu mziki wa hip hop unajua unaelimisha sana hii generation mtaani, unazungumzia maisha halisi ambayo tunaishi. Mimi sidhani kama Rich wewe utafurahi ukimkuta mwanao anaimba, kuna zile nyimbo fulani zile. Ukisikia mwanao anaimba kwanza lazima ushtuke.
Ah, vipi tena?
Bwana vipi imekuwaje? Unajua kwa hiyo lakini ukakuta mwanao anaimba mashairi ambayo sijui wanazungumzia wakina labda wakina Christopher sijui Columbus sijui nani. Yani inakuwa unaona mtoto huyu sasa baadaye akija akikua au anavokuwa ataanza kujifunza hawa wakina nani, mbona wanazungumziwa hivi na hivi. Kwa hiyo anakuja anakuwa ni mfuatiliaji wa vitu.
Sure.
Yeah, kwa hiyo ipewe ya time hip hop kwa kiwango kikubwa, nadhani itafanya vizuri zaidi na itaboresha pia hata Kizazi chetu mtaani huko.
Si ndio? Naambiwa kuwapata hawa vijana ambao wamepewa jina mpya mjini, though ni jina ambalo lilikuwepo since way back la Wabanapua, imekuwa ni ngumu sana. Vijana kama wanachenga chenga nyingi sana. That's why pia inawezekana kwenye album yako wewe umefocus na kina Ghetto Ambassador, umeona kina Mbizi MC. Hawa vijana kuwapata kuwaleta kwenye mangoma yetu, zamani ilikuwa rahisi sana, unaweza kukutana na ngoma fulani, nani kapigwa kwenye goma fulani, sijui na nani Ben Pol nini. This time around imekuwa ngumu sana. Yaani kusikia msanii wa hip hop kamweka fulani. Duli pia tulipiga naye story, ametuambia vijana sasa hivi wamekuwa wao ndo wanapanga ngoma itoke lini. Yaani umempa collab lakini yeye anakupangia ngoma itoke lini. Kwenye album yako pia hapa kuna mikwaju 12. Sijaona majina ya vijana wetu hata mmoja, ni kwa bahati mbaya tu. What's happening? Wamekukimbia au huwataki?
Kulingana na hiyo project jinsi ambavyo nilipanga iwe imekaa kwa staili hiyo, yani hakukuwa na gap ambayo inahitaji labda mtu fulani ambaye wewe unazungumzia. Sio kwamba sifanyi collab na watu wa kuimba. By the way, Dully Sykes tu pia ni mtu ambaye ana project ya kwangu mimi anasimamia, na kuna nyimbo ambayo pia nimefanya naye lakini bado hazijaanza kutoka. Kwa hiyo kwa hii project ilikuwa imepangwa iwe hivi. Kwa mfano ukiona project iliyopita kuna wasanii wa kuimba walikuwepo. Na ile pia nyingine ya bado iliyopita pia walikuwepo pia collab za watu wa kuimba. Kwa hiyo hii hata collaboration nimeona zipo chache kwa sababu mimi ninavyotengeneza album hii ni album ya solo artist. Kwa hiyo sitaki ziwe kila wimbo kashirikishwa fulani fulani, kila wimbo inakuwa sasa ni collaboration album. Sio unajua sio album ya album fulani hivi cha wote.
Album fulani cha wote.
Gombania goli.
Tuna vingi vya kujifunza pia.
Da, no.
Na nikirudi kwenye upande wa X kule ndo sehemu ambako huwa unaweka mawazo yako mengi sana. Kwenye hip hop tunajua tuna vingi vya kujifunza, lakini pia ulishai kutweet kuhusiana na comedians hapa, stand up comedy, ukasema kwamba wao wajifunze zaidi kutoka kwa Masanja. Ulikuwa unataka kuambia kitu gani?
Kwanza nisamewe kama ilipokelewa kwa namna ambayo haikuwapendeza watu wengine pia, kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa ni katika kujenga tu. Mimi nimekuwa nikimfuatilia sana Masanja kwenye kazi zake anazofanya, sijui kanisani, unajua amekuwa akitoa neno hata kwenye misiba, amekuwa akialikwa na diaspora huko nje kwenye zile susa sijui. So nimekuwa naangalia the way anavyozungumza, asimami kwa kama ni mtu ambaye anafanya stand up comedy, lakini ukimsikiliza tu yani ni stand up comedy ya kutosha. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nilitaka wao pia wakione, waangalie kama kuna namna ya kujifunza chochote kitu wanaweza wakaokota pale wakimfuatilia. Yeah.
Tuseme comedy sasa hivi imekuwa iko viral sana, imekuwa sana yani kwa sababu imepewa thamani kubwa sana. Wanaoifanya comedy wanaitendea haki kwenye level ya ukubwa ambayo imepewa sasa hivi.
Baadhi, sio wote. Wengine unajua sio ma stand up comedian, ni watu tu, ni ma content creator wa kwenye mitandao. Kwa hiyo unakuta mtu kwenye vipande vipande vile vya kuchekesha tu TikTok sijui Instagram. Ni noma kabisa, msimamishe pale. Asimame na watu awachekeshe. Kumchekesha mtu ujue hamna kazi ngumu kama hiyo mtu. Unajua maisha magumu sasa hivi, kumchekesha mtu mzee inahitaji nguvu za ziada.
Sio swala dogo.
Alafu hamna kazi kubwa kama kumchekesha mtu ambaye ameenda pale anajiandaa yani ili achekeshwe. Kwa hiyo yani yeye ana pay attention ni kichekesho gani hapa atapewa ili kimchekeshe, yani ashajipanga.
Ambazo ashajipanga naye. Nani anakuchekesha?
Wengi wananichekesha.
Watatu ambao ni stand up comedian ambao unawakubali wanakuchekesha, yani hata ukiangalia clip zao unaona kabisa wao huyu noma.
Mpoki, Masanja kama ambavyo nimesema. Kuna Leonardo anafanya vizuri, nani huyu Ambea, nani huyu Eliudi pia anafanya vizuri, Kipotoshi yule anafanya vizuri.
Leonardo, Eliudi. Noma.
Yeah. Kuna yule anaitwa nani, Deogratias anafanya vizuri yule pia, ehe.
Watu baki yule jamaa noma yule.
Na kuna yule Mchaga yule nani yule Yule mzee Mush, mzee nani? Mzee Shayo.
Ah, mzee Shayo.
Mzee Shayo naye ananifurahisha sana.
Kinoma.
Noma sana. Kwa kike
Kwa hakika kiukweli changamoto sijaona. Yeah, sijaona.
Walimbwende tu.
Sijaona, yani sijajua mimi kiukweli sijaona bado. Kwa upande wa kike wanahitaji pia wafanye kazi kubwa kufikia hizo level.
Si ndio? Tunapiga knockout au vipi? Hebu tusikize, tuanze na goma gani? Tuanze na knockout au tuanze na I'm Ready? Ipi noma? Au tuanze na ipi mkubwa wa kazi? Maana album ni yako. Sasa ndio tuambie tuanze kusikiliza ipi.
Atupangie tuanze na ipi?
Maana si amna tutasikiliza zote ujue na album kumbe ni mchongo.
Bwana, hii kwanza kwa heshima ya producer Kalidro ndo ameifanya hii I'm Ready.